Dayosisi yetu tangu kuasisiwa kwake mwaka 1910, sasa ni miaka 114 iliyopita, imekuwa ikiamini katika kuhubiri Injili, lakini vile vile kutoa huduma za jamii ikiwa ni pamoja na elimu, elimu iliyo bora. Tumekuwa tukielimisha jamii ya watu wote bila kujali imani za watu. Watu wote wamekuwa wakipata elimu bora kupitia kazi ya kanisa. Na nataka nikuhakikishie kwamba wakati huu, wakati wa uongozi wa askofu wetu Daktari Kesho Mshahara na sisi sote tunaomsaidia, tutaendelea kutoa elimu bora inayokubalika katika viwango vya taifa na kimataifa ili kuweza kukidhi hitaji la kutoa elimu iliyo bora kwa jamii, jamii iliyoelimika, kwa sababu tunaamini maendeleo ya jamii yanategemea jamii iliyoelimika. Kwa hiyo sisi kwa kutoa elimu hii tunaamini tunashirikiana na serikali katika kuchochea maendeleo endelevu ya taifa letu, ili jamii yetu kupitia elimu tunayoitoa iweze kuwa na suluhu ya matatizo tunayokutana nayo katika jamii yetu, tuweze kutoa mchango katika kuondoa kero na matatizo tuliyo nayo kwa jamii yetu, ili tuwe na jamii iliyo bora, tuwe na taifa lililo bora, lililo tayari kuendelea mbele na kutoa mchango sio tu kwa taifa, lakini hata kwa jamii na kwa taifa, kwa jamii ya kitaifa, ya kimataifa.
Lakini shukuru Baba Dini, katika utangulizi wako umesema pia na umeeleza jinsi ambavyo elimu pia inajaliwa sana na dayosisi hii. Na mimi ninaona pia, nimetembea sehemu mbalimbali, nimekutana na dayosisi nyingi. Kwa kweli niseme dayosisi ya Kaskazini Magharibi ni dayosisi ambayo kwa kweli imesimama vizuri kielimu. Ninawapongeza sana. Mnazo shule zenu nyingi za sekondari, msingi, lakini vyuo mbalimbali pia. Lakini mimi niendelee kuwatakia heri wanafunzi wetu wanaomaliza leo. Leo ni katika kuhitimu tu katika hali ya kawaida, lakini kazi kubwa ni kuendelea kufanya ile mitihani ya taifa sasa ambayo imeendelea kuandaliwa kwa miaka 7. Kwamba matokeo yale yatakapotoka sasa yataupima ufaulu wenu. Yatapima namna gani mlijiandaa, namna gani mmefanya hiyo mitihani. Hiyo bado ni siri, lakini yatakapokuja kutoka sasa yataona namna gani pia nyinyi mmejiandaa. Lakini kwenu wazazi, mmefika leo kuja kuona watoto wetu wanavyohitimu leo. Hawa watoto wamekaa na walimu muda wote. Wanamaliza sasa, wameshafanya mitihani, wanakuja kwenu. Niendelee kuomba sana, mafanikio waliyopata hapa yasiishie hapa hapa. Na sisi wazazi tunaporudi na watoto manyumbani kule sasa, tuone kwamba watoto wao pia wanapaswa kuendelea kitaaluma zaidi. Kwa hiyo wasiishie hapa, tuendelee kuendeleza vizuri. Wametunzwa vizuri hapa, wamepata malezi ya kiroho hapa, wamepata malezi ya kawaida hapa. Sasa wanakuja kule kwenu kuja kukaa kule. Wasiharibike tena, wasipate madhara mengine, wawe kama ambavyo wametoka hapa. Tuendelee kuwakuza vizuri zaidi.
Kwa jina ninaitwa Sister Ernestina Rwanyamkaga, ni mwalimu mkuu hapa Ntoma Lutheran Primary School, lakini pia ni mama wa makao wa masista kwa sababu shule hii iko ndani ya maeneo ya masista. Shule yetu ni shule ya Ntoma Lutheran Primary School kama nilivyosema, ni shule inayofundisha katika lugha ya Kiingereza, lakini shule yetu imefunguliwa mwaka 2019 tukiwa na wanafunzi 12 tu, wanne wakiwa ni awali na 8 wakiwa ni darasa la kwanza. Shule hii mwanzo kabisa ni shule ya masista, kwa hiyo watoto wote tuliowapokea wanalelewa na masista, ingawa wapo walimu wengine ambao sio masista. Shule yetu ni ikionekana ni ya zamani sana kwa ajili ya masista waliokuwa wanafundisha hapa, wanafundishwa na kufundisha hapa. Baadaye ndio tukaona tuipokee, tuingize watoto kwa ajili ya kufundisha maadili mema, kwa sababu nchi yetu inahitaji hata kama ni wasomi basi wanahitaji wawe na maadili mema.
Watoto wetu tunawafundisha kumjua Mungu na tuwachukui kwamba ni Wakristo tu, hapa ni dini zote, kwa sababu tunafundisha maadili ya Mtanzania ambayo hapo baadaye mtoto yatamfanya awe mtu mwema na aweze kujitegemea na aweze kujisimamia. Lakini sio hilo tu katika habari ya maadili, kitu cha zaidi pia sisi watoto wetu tunawafundisha katika habari ya kujitegemea, hasa katika habari ya kufanya kazi, usafi asubuhi, lakini pia tunazo bustani kama mnavyoona na tunafuga. Kwa hiyo watoto wanashiriki katika kutengeneza bustani, habari za kumwagilizia, habari za kuwachukulia mbuzi nyasi nini na nini, ili baadaye waweze kujitegemea, kwa sababu tunajua elimu yetu ya Tanzania ya sasa hivi sio kukaa maofisini tu, tunajiajiri. Kwa hiyo watoto wetu tumewaandaa mapema sana ili waweze kujiajiri hapo baadaye.